Mungu sana kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu niweze kuzungumza neno linalomhusu yeye. Na kushukuru sana mtumishi Furaha, na washukuru sana mama pia na wanamispa wote. Tutaenda kujifunza kuhusu kusifu. Naomba tuingie kwenye Zaburi ya 150. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Fika. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo tunapoenda kujifunza jinsi ambavyo Daudi alikuwa akielezea namna ya kumsifu Mungu katika roho na kweli. Na ili tuwe karibu na Mungu, tunatakiwa kwenye kusifu tuwe na nguvu ya kusifu, tusifu kwa nguvu. Maana kwenye sifa kunapatikana uponyaji, moyo wako unapata furaha na amani. Tuangalie hata tunapokuja mahali hapa, yule ambaye yeye anaochelewa anakuta tumeshaanza tayari kusifu. Kwa kweli anakuta tumeshamalizia kila kitu, tunakaribia kumbakizia ukoko. Usikubali kubakiziwa ukoko. Tunapoambiwa tuwahi madhabahuni kwa ajili ya kuanza sifa, tujitahidi kuwahi. Maana tunapoanza sifa mapema na ya muda mrefu, nafikiri mtumishi anapoingia hapa anakuwa hana kazi tena. Tusifu mpaka ardhi itingisike. Tusifu hadi hata hizi chuma zing'oke hapa, mtumishi atatafuta namna ya kuzirudishia ili tuweze kupata uponyaji. Wakati mwingine tuna vifungo, tunaposifu kwa muda na kwa moyo tunafunguliwa, tunapata uponyaji. Mimi mwenyewe ni mfano, naweza nikaja hapa sisikia hata kama miguu yangu inataka kutembea, lakini ninapoingia hapa nikaanza kusifu kwa muda, nikirudi nimekuwa mwepesi, nikifika nyumbani nalala usingizi mzuri. Basi wana Mispa, naomba tujitahidi basi tuwe tunawahi kwa ajili ya lile tendo la kusifu, ili hata kama kuna mapito tunayo, mapito haya yataondoka kwa kupitia sifa. Changamoto tulizo nazo zitatuondoka kwa kupitia sifa. Changamoto za watoto wetu, waume zetu, wake zetu kule kazini zitaondoka kwa kupitia sifa. Utakapoenda kuangalia pale kwenye kitabu cha Kutoka, hebu rudi pale kwenye Kutoka